Wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Ziko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena tabu? Ha? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua. Mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushawahi kuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe. Huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako zote.
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa inakaa kimya nakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zaylissa na Ane Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi Zaylissa, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa eh? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa? Haya. Ila mzigo umepiga makofi. Waandishi hawaruhusiwi kupiga makofi. Msifanye kosa hilo. Mzigo mtapata, lakini msipige makofi.
Kule mwisho kuna mkono nimeuona.
Sawa. Mimi swali langu lilikuwa ni kwa Zaylissa. Tunafahamu kwamba Haji amesema kwamba yeye ni mtu mkubwa katika TV na anafahamika sana, na kuna baadhi ya wanawake wanatamani kuwa na mwanaume kama Haji. Sawa. Zai anatarajia kuingia kwenye ndoa, atakubali kuongezewa mke mwingine baada ya kuingia katika ndoa?
Haji, umesikia swali au niulize?
Na dini ya Manara ukiangalia inaruhusu.
Naomba Zai atujibu hilo swali samahani.
Hilo ni swali la Zai, sio kwa Haji.
Hilo swali la Zai.
Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo.
Naomba pia Manara pia ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie? Mimi nadhani ngoja jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini yani Mungu nakuomba kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao. Yani nini tena?
Kwa suna mtume uitaki kwenye hili.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua ziko nyingi. Sasa hivi sina kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua. Na mnikumbushe kila wakati. Maanake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM.
Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa naona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapa tusaidie kutoa password tukawa tunaona kama kweli ana access ya simu zako.
Hii hapa bwana, toa. Au hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya. Ah, ya kwake
Ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15. Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usiishie kuitia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Ah, sio mafaili, toa nani.
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock simu.
Hapo.
Unlock tu simu.
Sawa.
Geuzie hivi.
Sasa muone.
No, password ishaziona.
Yeah.
Hiyo hapo.
Ah, mpenzi.
Na hii ni mpya. Kupenda.
Sasa ndio mtu anamwambia huyu.
Hii hapa.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia. Ha? Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Nitajua mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, vipi nani kakutumia message? Ah, mimi nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya.
Sawa. Kuna swali. Haji Manara, swali la kwako, unampeleka mkeo mtarajiwa katika tasnia ya movie. Unampeleka rasmi, angalau mara ya kwanza alikuwa anaigiza movie tayari. Sasa huna hofu yoyote kwamba vijana wa mjini hawatafanya pia?
Sasa ukifanya hivyo utaishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake iwe kupika, kupakua, kula, kwenda. Hapana, hapana. Manake kwa mfano huyu Amina, huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwani huku si anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa uoga huu. Mwanamke akitaka kufanya lake, haijalishi. Wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi mziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wake wa nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani.